Mbele bana, huwa wakati wanazungumzia couples ambazo ndo wamerudiana, alafu wanaonyesha kwamba watazidi kudumu kwa muda mrefu, wazini watakuwa pamoja kwa muda mrefu na mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto baada ya kurudiana, huwa wanasema kwamba fulani na fulani going strong, unaona bana, eh? Back together and going strong.
Yeah.
So this time naweza nikasema ni Rayvanny na nani na FAHYMA kwamba back together and going strong.
Pamoja na FAHYMA.
Umeona bana, toka wamerudiana wanazidi kuonyesha kwamba couple yao inazidi kuwa na nguvu, right?
Yeah. Na hiyo hapo imejidhihirisha baada ya Rayvanny kuposti video clip akiwa yuko na Rayvanny, lakini pia yuko na mtoto wao ikiwa anaonekana kwenye hiyo video. Lakini pia hiyo video ya kuiposti ikiwa iko yenyewe, aliambatanisha na caption akiwa anaandika kwamba mimi na huyu kaka my life tupogo kutoka 2015 hadi mwaka 2023. E Mungu, naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitutenganishe. Lakini pia akiwa ameandika kwamba majaribu yanakuja na kupita, I will always love you, na kupenda kinoma noma.
Ukiangalia hapo timeline anasema ni toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Hakuna break hapo katikati.
Hajazungumzia kabisa.
Hakumbuki break yoyote yani. Bana, isema penzi bana. But anyway, watu wamemkumbusha kwenye comments, na comment ya kwanza ambayo nakutana nayo muda huu ameandika hapo, kuna break ulipewa kidogo, usisahau mama, na emoji za kucheka. Huyu ni Kerry Mastori TV2. Comment nyingine hapa anasema mdomo mpana akiona hivi Roy na Muuma ndo naye anazidi sasa kufanya vituko na Mr. Michunusi wake. Hapo anamzungumzia Paula na Marioo. Umeona watu wanajaribu kumkumbusha FAHYMA kwamba alikuwa na break ya muda mrefu, si ndio?
Yeah. Lakini kwenye hiyo break, kwenye hizi comment hapa ambazo zimeandikwa, kuna ambao wanasema kwamba wakati wakiwa kwenye mahusiano, kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe, kwamba wakati wakiwa kwenye mahusiano hawakuwahi kuachana. Yeye mwenyewe ameconfirm kabisa kwamba hawakuwahi kuachana. So wakati Paula akiwa yuko na mahusiano na Rayvanny kwa kipindi hicho, kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe anasema wenyewe walikuwa bado hawajaachana. Unaweza ukaona kwamba it's like Rayvanny alikuwa anamchiti, kwa hiyo kwa mujibu wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho wenyewe wamekiweka wazi.
Ni on and off relationship.
Okay.
Sawa, tunavyosema ile on and off relationship ni kwamba nipo, kesho sipo, leo nipo, kesho sipo, tunagombana. Lakini kwa sababu wana mtoto, so communication bado ilikuwepo.
Yeah.
Ushanielewa eh? Zina alikuwa akihitaji kitu kuhusu mtoto anamcheki, na pale ambapo wanawasiliana kwa namna moja ama nyingine wanafungua milango kwa mambo mengine kutokea. So ndio maana FAHYMA anaweza akasema kwamba hatujawahi kuachana toka mwaka 2015 mpaka leo tuko pamoja. Ana haki ya kusema hivyo kwa sababu Rayvanny anaweza kawa anaonekana na mwanamke mwingine online, lakini ni ngumu sana kwa Rayvanny kwenda kwenye interview na kuconfirm kwamba huyu ni mwanamke wangu. Hakuwa afanyagi hivyo. Ushanielewa eh?
Yeah.
Anaweza kapost bloggers mitandaoni wakaspeculate na kusema kwamba bana, this is a new couple, wakawaongelea kwenye video, wanawaona pamoja kwenye vipicha picha, wanaitana my life, my life, my love, lakini mwisho wa siku Rayvanny aende interview aconfirm kwamba huyu bwana ndo mpenzi wangu na nampenda na nimeshaachana na mama mtoto wangu. Hicho ni kitu ambacho alikuwa hafanyi. Ndio maana bado FAHYMA anaweza kaendelea kusema kwamba bana, toka mwaka 2015 mpaka leo tuko pamoja, hata kama ni on and off bado tuko pamoja, tunaachana tunarudiana, tunaachana tunarudiana, and this time na majaribu yanapita.
Yeah. Na majaribu yanapita kwa mujibu yake.
So hiyo kauli ya majaribu yanapita, kwa hiyo Paula bado ilikuwa ni majaribu, na wengine ambao walipita hapa katikati pia walikuwa ni majaribu tu ya kutingisha mahusiano yao, but they are going strong, na ni kitu ambacho kuna watu wanakipenda. Unajua kuna watu fulani hivi ambao wanapenda kumuona baba na mama wako pamoja, ushanielewa eh?
Yeah.
So ni kitu ambacho especially kwa wasanii wetu kuona mwanaume na mwanamke ambao tayari wana mtoto pamoja afu wote ni maarufu bado wanaendelea kuwa pamoja, ni kitu ambacho kuna watu wengine wanakipenda kwa sababu wanaamini kwamba celebrity couples zinakuwa zina asilimia ndogo sana ya kusurvive. Umeona eh?
Yeah.
So kumuona Rayvanny na baby mama yake bado wanaendelea kuwa pamoja, it's a good thing. Na tunawatakia kila laheri kusema kweli, kama ambavyo FAHYMA anasema kwamba wanataka kuwa pamoja vile vile milele. Let's hope that that will happen, au sio?
Yeah.
Yeah, let's hope.
Tusubiri tuone, tusubiri tuone, kwa kuwa watu wengi wanatumaini hivyo.
Wafanye kama Nandy na Billnass bana, waoane kabisa.
Waoane kabisa. Waoane kabisa ndo jambo la msingi. Lakini pia kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umefurahishwa na hilo jambo la wao kurudiana na kuendelea kuwa pamoja, acha komenti yako hapo.